Okay, we just left Lot's wife. Lot's wife. And if I want to remind you, Lot and his family were running away from Sodom and Gomorrah because they knew that God going to destroy Sodom and Gomorrah. When they run away, Lot's wife looked back, and because she looked back, she became to be to a pillar. And this the pillar that we saw just now from the bus. And people were asking me if we know where is Sodom and Gomorrah. And we never found the remain of Sodom and Gomorrah because they were completely destroyed by God.
Kwa hiyo ndo kwanza tumetoka kuachana na palipo na habari ya mke wa Lutu, na kama unakumbuka vizuri, Lutu na mkewe walikuwa wanakimbia kutoka katika maangamizi ya Sodoma na Gomora, na watu wamekuwa wakiniuliza, je, mnafahamu kabisa Sodoma na Gomora vilikuwa eneo gani? Na anasema kwamba wamejitahidi kutafuta, lakini hakuna kabisa mahali popote wanapoweza kuona labda mabaki ya Sodoma na Gomora, kwa kuwa Bwana Mungu aliangamiza kabisa.
From Lot's wife, we will continue to the place of Masada. It's something like 20 minutes from here. In Masada, we're going to visit the site on top of Masada. And after that, we will continue to Jericho. Very good.
Yeah, can't wait for me.
Can somebody know the story, or somebody can tell me the story about Ruth? Ruth and Naomi came from Moab mountain to Bethlehem field to look for food.
The great great grandmother. Yeah.
And in Bethlehem field, Ruth met Boaz.
Yes.
So what's the big deal? What's the big deal about Ruth? Why Ruth is so important?
The great great grandmother.
Can make it too long.
Okay.
Kwa hiyo alisema kwamba kwa takriban mwendo wa dakika 20 tunafika Masada, alafu tukishamaliza kutembelea hilo eneo tutaendelea kuelekea Jeriko. Lakini aliuliza bahari iliyokuwa mkono wetu wa kulia inaitwa bahari gani, na baadhi yetu walijibu kwamba ni bahari iliyokufa, na wakawa wamepatia. Baadaye aliuliza kuhusu milima iliyokuwa inaonekana upande wetu wa kulia ng'ambo ya ile bahari, na wengine walijibu kwa niaba yetu na kwamba ni milima ya Moabu, na wakawa wamepatia. Lakini pia uhusiano wote wa kimaandiko wa Biblia na mlima Moabu, kwamba kuna nini cha mno katika hiyo, na kuna waliojibu kwamba kuna habari ya Ruti, na swali likawa cha mno kuhusu Ruti nini? Na Ruti na Naomi wanaelezwa kutoka kwenye eneo hilo kuja mpaka kwenye uwanda unaoitwa what field is this?
Where Ruth and Naomi walikuja mpaka uwanda au kwenye ardhi ya Bethlehemu wakitafuta chakula.
Food.
If you just said something, I didn't hear what it was.
Why it's so important?
Jambo jingine ni kuangalia umuhimu wa hadithi au habari hii inayomhusu Naomi na Ruti.
Great great.
Is there any connection between Ruth and Jesus?
The great grandmother for David.
Is there any connection between Ruth and Jesus?
Yes.
Swali, je, kuna uhusiano wowote wa Ruti na Yesu? Wengine wanasema ndio. Uhusiano ni nini?
Naomi.
Rita?
Naomi.
Naomi nini?
Naomi aliona na Boaz tena akamzaa Yese. The great grandmother David.
Okay.
Maybe that's it.
Give us the explanation.
Okay.
But they got it right kwamba she was married to Boaz and
Okay. Of course there is connection between Ruth and Jesus. And the connection go like this. When Ruth and Boaz got married, they had a baby in the name Obed.
Yes.
Later, Obed got married and had a baby in the name Jishai. And later, Jishai got married and had a baby in the name King David.
Yes.
And Jesus belonged to King David dynasty. This the connection between Ruth the Moabite to Jesus.
kwa hiyo kama mtakuwa umefuatilia uhusiano ulioko ni huo kwamba walipooana walizaa kizazi cha kwanza, alitaja jina, kizazi cha pili, kizazi cha tatu ndio David. No.
No, Ruth and Boaz had a baby in the name Obed.
Yeah, and I was just mentioning the generations.
Obed.
Lakini Yesu anatokana na ukoo wa Daudi ambaye ametokana, yani Ruth ni kama bibi wa Daudi wa kizazi cha kwanza.
Okay, so look to your right to the beautiful side of the Dead Sea. A condition near the Dead Sea is good for the people who are suffering from psoriasis. You know psoriasis, skin disease? And this is the only place on earth when people can cure the psoriasis.
Duniani ambapo watu wanaweza wakatibika magonjwa yao ya ngozi, ugonjwa unaoitwa psoriasis. Kwa hiyo inamaanisha watu wengi huja hapa kuogelea kwenye hayo maji, alafu huo ugonjwa unapona. So wanahitaji hoteli.
To stay in those hotels, to spend their time in the sun and let the sun cure the disease, the psoriasis disease that they have on their skin. And after 3 weeks, a magic happened and the psoriasis is gone away. The psoriasis is a terrible disease that have spot on your skin. But after 3 weeks, because of the location of this place, people get a new skin.
Anasema kwa hiyo watu huja kutoka sehemu mbalimbali duniani wakakaa kwenye hizo hoteli na kuota jua, wakakaa kwa takriban wiki 3, na baada ya wiki 3 muujiza unatokea kwamba ule ugonjwa.